Sir, please.
Tulia.
Give me my phone.
Tulia. No. Si mlifuta?
Sasa time ashajua ndo unashindwa na yeye.
Mlifuta? Si mlifuta? Ah, mlifuta. Now,
Wewe madhe, nilikwambia udelete hizo messages hata wewe.
Actually now I'm taking it far from here. Now, ah. Sikizeni. Leta key. Leta key haraka.
I don't have the Sina.
Leta key. I'm going to use force.
Hey, officer.
Eh? Ingia hapa. Ingia hapa ndani. Leta simu.
Huyu ndo tuko na yeye.
Ingia ndani.
Kwani wewe tunaenda na yeye?
Ingia hapo. Ingia hapo.
Officer.
Ingia hapo ndani.
Si amesikia walikutana. Uweke hiyo ya Joy.
Walikutana na nani? Wewe Joy unaweza kubali mambo kama hayo?
That listen the information inside the recording.
Hiyo ni uongo mtupu. Hata usizidi ukisumbuka na mambo kama hayo.
Yes, hello my Truke family. Thank you for tuning in once again. Yes, we've been here, tumekaa hapa for a while, tumekunywa chai. Ukiangalia meza tumefagia fagia, kila kitu iko sawa. Saidi hii niko na mkuu ndugu yangu. Najua hiyo salamu. Mkuu ndugu yangu. Ushaisikia kitu kama hiyo? Hujasikia? Okay. Unasikia aje sasa?
Niko poa.
Chai ilikuwa aje? Si waambie watu. Unajua ni vile ama nilikuwa na record nikiwapea juu anasemanga ni kama siwapeangi. Nilikuwa na record. Okay. Joy.
Yes.
You don't look okay. Ni nini? Kuna kasimu umepokea na umeenda hivi na ukarudi yuko sawa. Ama kuna ka boyfriend hapa Kenya kame unajua sio mbaya ama niaje mama?
Yeah, lakini sitafute watu hivi hivi.
Ah, mama.
Takumsubua kama babake vile ananisumbua hapa.
Mama.
Kama ni mtu atafute mtu mzuri, mtu atakuwa akikaa vizuri.
Lakini ningekuwa sijaoa, si ungenipea yeye, si ndio?
Ah, wewe nitaweza kukupatia.
Kamata. Hey, yes. Hiyo ni poa sana. Yes, Joy, what do you have to say now that your dad amesema amekaribia, like how prepare, like wewe umemuita hapa. Akiingia asije ukaumauma mdomo juu anakuanga na kitu anakanga hapa hivi. Yake haikangi huku. Anakanga hapa tu ni kuchomoa tu.
Atustui leo. Si atoe. Kwa nini atoangi nikiwa? Ai?
Enyewe hajaitwa ukiwa. Mpaka tulienda kwa actually nilikuja kufikiria hiyo kitu. Hebu ongea kwanza kabla nisije kukata.
Okay, me first of all, I want to see his reaction after he hears the voice recording.
Yes.
And I want to know the decision that he's going to make henceforth due to the recording and due to Mwalimu. Any decision that he's going to make right now, I'm going to support him only if it's a positive decision. Yeah.
Ni yako Joy. Tuanza akuje tusikie.
Mom, mbona wewe
Najifanyanga vile mnapendana baba raundi utajua umeuma nje.
Huyu ndo favorite wa mzae. By the way, kumuita hivyo akuja hapa si rahisi. Eh? He? Nini nafanyanga? By the way, actually one thing I like about Joy, although afisa, kuna kitu ulikuwa unataka kusema wewe, nisije nikakuwa nimekuweka nje.
Niko poa, mimi niko poa.
Umenyamaza kidogo, umetulia. One thing I like about Joy ni dressing code tu peke yake. Alafu the way you talk manze, kuna vile unafanya nini kule? By the way, watu wengi sana wameguess ati wewe maybe unasoma law, maybe psychology, kitu kama hiyo, maybe something. What have you una learn nini kule?
I'm studying law.
Mzee mwenyewe amefika. Ni yeye mofaa. Ingie, mwambie ingie.
Hiyo ofisi anapiganga kama ni yake. Karibu aingie na mateke.
Unajua mimi nilikuwa nashangaa mbona mzee hakujangi na bodyguard hapa, anamwachanga wa gari. Kumbe ndio maana.
Ah, una zika mzee, ni mzee mjanja.
Yes.
Yes.
Mzee mzima. Habari yake?
Nzuri.
Kwa salama?
Na utusalimii?
Wacha kuniuliza swali kama hiyo.
Oe.
Kwa nini mmenikaribia? Si ungeenda na huko kwa Jay.
Mzee, wacha nikupee hii.
Sasa juu umeacha Kachungwa unataka kusikia joto.
Wewe acha siasa. Mimi nakuja kusikia kile naitiwa na Joy.
Ama ukuje ukae hapa mzee.
Akae hapo.
Mkavurugana sana.
Huyo usiniletee.
Akwenda.
Umenianza.
Yes.
Okay, so Dad, the reason why I've called you here is because the DCI has evidence leading to Mwalimu, and see, Mwalimu came here and claimed that DCI attempted to rape her. So DCI has evidence that Mwalimu is the one who called him to meet up with him. And she also requested him to eliminate me and offered an amount of 300,000 shillings to DCI so that he can get rid of me. Yeah, that's what I want you to hear. That I want you to hear it from the horse's mouth, not from me. Yeah.
Okay. Na kwa nini hukukuja nyumbani tuongee hayo mambo unaniita hapa?
Because I'm not the one. Okay, Dad, mimi si mimi mwenye niko na hiyo ushahidi. DCI ndo ako nayo, ndo maana nikakutaka ufike hapa ili uisikize we mwenyewe kutoka kwake, usiseme ni mambo nimeenda nikajiundia mwenyewe.
Unajua unafanya vibaya Joy kuniita hapa.
Eh, lakini,
Mimi nikiwa mzee. Wewe nyamaza kwanza.
Hey!
Nikiwa mzee, mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima.
Kachungwa alikuita hapa ukakuja, si ndio?
Hautaki kuniita hapa tuongee.
Lakini mtoto akikuita hutaki kuja.
Unatakiwa kuja kwa nyumba.
Ha?
Lakini dad,
Nyumba gani?
Ungemuita huko kwa Tuongee.
Nyumba gani hiyo ulifukuza mama yake?
Si pia wewe mwenyewe mkiwa na mwalimu mliniita hapa nikuje tuongelele hapa, mbona mngeniita kuniambilia nyumbani?
Eh.
Wacha hiyo. Sasa huwezi kuniambia vile nitafanya.
Unasikia vile anaruka siku hizi?
Na wewe sikia, wacha kunirukia.
Ah, dada. Acha tusibishane.
Kwa nini mnaniletea mambo kama hii? Mnataka kuniaibisha?
Sasa unashinda ukisemaga kuaibishwa, kuaibishwa.
Acha tufanye chenye imetuleta hapa, si ndio? Kenye imefanya nikuite hapa, ninataka usikie kenye DCI alirekodi wakiongea na mwalimu. So acha kuwekea hiyo usikize.
Hayo mambo anaongea Ziana, mimi siwezi amini mambo kama hiyo.
Kai.
Asikiza kwanza.
I cannot believe.
You can't believe.
No,
You are witch.
siwezi kuamini
Ah, listen.
Umerogwa.
mambo kama hii mnakuja kuniletea hapa.
Can you listen?
Listen first.
Watu wazima wakitafutanana mawili ama matatu, si ndio?
Ndio hiyo.
But leo nimekutafuta tu sababu ya mambo mazuri. Najua
Hata najua nitaweza kuomba isipige record.
Wewe naye tabia yako ya kuja kwa hii vijana kukuletaga mambo hapa.
Mimi nitakuja Nitakuja mpaka the last minute.
Uoni wewe ni mwanamke mzima? Umejifanya mwanamke ambaye hana tabia mzuri.
Nitakuja mpaka the last minute.
Kwa nini unakuja hapa?
Utaona kile kai, utajua unakaa na shetani wewe.
Ndio dad, tusikize.
Ya hewa kutafuta sana.
Naona yeye alikuwa amenitafuta. Nasikia alikuja akakwambia mimi ndio.
Wewe wacha kujitetea.
Hebu kwanza asikie.
Nataka kusema wewe ni mtu mzuri.
Mazuri. Najua unaweza shangaa.
Najua vile mnajitetea, mnaniweka juu.
Hebu nyamaza kwanza usikie ama tuachane nayo.
Ah, ma'am, acha sikize.
Unaniongeleza namna gani? Saa hii mimi sitaki mchezo.
Dad, sikiza, sikiza kwanza.
Kama huyu anaweza tuletea. But there is always something good that comes out of everybody. Unaelewa eh? So nikikuita nimekuita sababu siku nataka tuende kwa ofisi ya ile nyangalika. Eneo acha nisimuite hivi, najua anakusondana But you know.
Unasikia?
So Imekuwa.
Ah, hapa hakuna kitu.
Sasa hapa we are coming to talk something. Eh, yenye najua hata wewe mwenyewe you buy the idea. Sasa hivi unajua kwa msoto.
Unajua siku hizi mambo kama hii inaweza kamatwa, unakuta mtu anajiwekea mambo ili aweze ku
Hebu kwanza si amesikia walikutana.
Hapana.
Uweke hiyo ya Joy.
Simu yangu inaita.
Walikutana na nani?
Si hivyo, hapana. Si
Wewe Joy, unaweza kubali mambo kama haya?
Dad, listen, listen the information inside the recording.
Hiyo ni uongo mtupu.
No job normally. Hai. Hata utashindwa ni pesa.
Hata usisidi ukisumbuka na mambo kama hayo, kwa sababu ninajua haya mambo sio ya kweli.
Nyamaza.
Listen, Dad.
Ama uko kwa hiyo group.
Mi najua haya mambo yametungwa na watu fulani wamekaa kikao,
Sikia kwanza alafu jaji.
Listen, listen.
Ya akaunti hata bwana
na sasa ninaona nyinyi mkakaa kikao,
Dad, listen, listen.
Tuachane nayo.
Hata mkiachana itanisaidia na nini?
Sikia.
Eliminate the Listen, DCI, calm down.
Sikia.
You need to become my friend. I told you it's a business deal. Relax. Oh, no.
Hiyo sio sauti yake.
Such signs.
Now it's like trying to
Nasikie hiyo sauti.
Ndio sauti si yake.
But listen,
Hujui sauti ya bibi yako ya Gachungwa?
Hiyo si sauti yake.
I'll give you
Nakwambia mashetani Kenya hii iko.
Hii ni mambo ya kuwekelea.
Kweli kweli mzee.
Yaani surely dad.
Na ndio ninaona nyinyi kuna mipango mmepanga.
Kwani dad si ndio mnashindanga na yeye? Yaani hujui sauti yake?
Hutaki kusikia?
Dad, umesikia like anasema atampatia DCI 300,000 ndo aniue.
Hebu shika mdomo usitupatie corona.
DCI.
Dad.
Wewe wacha kuniongeleza vibaya, saa hii ninakasirika sana.
Dad, achana mam, nisikize mimi.
Hata hadi kachifu peangu.
Unasikia anaambia DCI ampatie
Okay, apart from that, do you have any
Na kwangu ulikuwa unaniambia umeweka mpaka
Anamwa
300,000 aniue.
hadi kachifu.
una earn the amount you have mentioned,
Eh?
DCI
eh?
Dad.
Right now, do you have anything in your account?
walikuwa na yeye wapi?
Si kwenye alikuja kusema ati alikuwa anataka pay.
Unajua tutaacha kusikiza hii.
Hata yeye alikuwa na mpango na yeye.
Gani?
Be honest here.
Tunasikia
I want us to
Hebu shika msikie, labda atakusikia.
huyo hadi sijui venye anaitwa.
Nani huyu?
Huyo msichana wako. Si yeye ndo
Gachungwa, Geshungwa.
Huyu anaitwa Gachungwa,
alimuita. Huyo sasa.
Geshungwa, Geshungwa
Si ni yeye ndo
ni my baby.
kigagatu.
alimuita. Si ni yeye ndo alimuita.
Geshungwa ke orange.
Ndio.
Yaani mzee, hii kitu serious,
Dad, si unasikia?
Ke orange.
mtoto wako anataka kuuliwa bado unaruka.
Yeye ndo alimuita. Eh?
Hiyo ni mke wangu, mama ya mdogo.
Si yeye ndo aliita DCI. Kwenda anaenda kumpea
Kwa nini hutaki?
Wewe unaweza kubali mambo kama hii unaleta hapa?
ofa. Dad, juu ni kitu ninasikia, ni kitu iko hapa.
Sasa unasikia mambo ya watu.
Si kitu ya kujiundia.
Si ungekuja tukae chini uniambie hayo mambo.
Sasa ningekwambia ungeniamini kama unasikia recording na uamini, ningekwambia mwenyewe ungeniamini.
Nakosa kuamini kwa sababu mko guruvu ya watu wengi hapa. Naona kuna mipango mmepanga.
Sasa grupu gani?
Hakuna kitu kama hiyo dad.
Aliita huyu.
Honestly for once.
Huyu amekuwa na wewe kutoka watoto wakiwa wadogo. Kwa hivyo akiambia uwe mtoto aweze akamuua na apewe 300,000 alikataa.
Dad.
Wewe wacha, mimi nakujua mambo yako.
Na ukiambiwa recording iko, wewe umepewa dawa, umekorogwa.
Leo huyu mzee. Sasa mbona
Nakujua mambo yako wewe.
Haya sawa, utaijua ni sawa.
Dad, mama yuko included kwa hii voice. Si unasikia kwa hii voice
And
Ni sawa,
Sasa wewe unaamini hiyo?
note? Si ndio?
mimi niwekee yote.
Cause kila kitu iko hapa.
Mimi siwezi kuamini.
Hey.
Surely dad. Yaani kitu unajisikilia na masikio.
Na hata sina wakati wa kusikiliza mambo ya upuzi kama hiyo.
Are you serious? Mtoto akiambiwa kwa hivyo Brenda ako wapi?
Okay,
Anauawa na nani? Nani alisema atamuua?
Brenda ako wapi?
so unge prefer dad I be killed and then you start regretting after I've died.
Kwa hivyo wewe ndio uko na Brenda, si ndio?
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh.
Hapana, mimi siwezi kufurahia mambo kama hiyo.
Na mbona basi uamini voice note?
Na mimi siwezi kuingilia mambo kama hiyo.
Mbona uamini
Kai.
Lakini naona hapa kuna maneno, kwa sababu kila wakati mnanileta hapa.
voice note?
Sasa wewe ulikuwa hapa na Gachungwa, ulikuwa unateta.
Kila wakati mnakutana. Kwani nitakuwa hapa nikiletwa hapa mpaka lini?
Si wewe ndio uliita Joy hapa. Wewe ndio uliita Joy hapa na Gachungwa.
Mimi ni mtu mkubwa, siwezi kuletwa mambo kama hii ya upuzi.
Si uliita Joy kwa nini hukupeleka Joy kwa nyumba umuongee na yeye, ulimleta hapa?
Wapi?
Hapa kwa ofisi.
Ni mimi nimlete ama ni yeye alikuja?
Hey, si ndio ulimlete?
Mimi sio kumlete.
Oh.
Dad, see you're the one who called me.
Si wewe ndio ulimpigia simu na ukamwambia kuje?
Nilikuwa nataka kujua ako wapi.
Lakini akikwambia ukuje. Na si ndio hii recording.
Sasa Gachungwa, mzee, Gachungwa akikuja kwambie mimi nilitaka kumnajisi ukawa.
Guy, kwani umerogwa wewe?
Mimi nakuja na evidence, ukisikia tu sauti yake akisema ni eliminate huyu.
Eh, evidence.
Mpaka vile unapenda Joy unaruka, hata akiuawa hutaki kujua.
Hautaki kuamini.
Hapa mimi
Hey.
Unastahili maombi wewe.
siamini kuna mambo inaendelea.
Guy.
Unamwekea hiyo sauti?
Hataki, anasema si ati
Hapana.
Na mimi siwezi kubali.
ni ya kujiwekea.
Hata sauti hiyo nasikia sio ya Gachungwa.
Anasema si Gachungwa yake aweze.
Mzee.
Hey.
Hiyo si sauti yake surely dad.
Hiyo ni sauti ya mtu mwingine.
You don't know her voice.
Mmeweka sauti ingine.
Mzee. Mzee aki.
Ah.
Wacha kuruka, wacha kuruka. Huyu ni msichana wako.
Unaruka ama mlishikania?
Haiwezekani.
Mlishikania.
Ninaona hapa katika hii guruvu mna mipango mibaya ya kunimaliza.
Ai.
Nakuuliza, mlipanga na Gachungwa?
Kwani mnapanga mkiwa wengi? Mimi niko peke yangu.
Mlipanga na Gachungwa kumaliza mtoto wangu, na yule mwingine mumeshika mateka.
Na nyinyi mnakuja mkiwa wengi. Washa wewe mama.
Kwa hivyo hata huyo mwingine ni wewe uko naye, si ndio?
Wewe ni muongo.
Nakwambia utatoa mtoto.
Ni nani unapiga meza?
Wewe
Unajua naweza kukumaliza.
Mzee, hapana, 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 hapana.
sitishiki kama umeshika mtoto wangu mateka na yule mwingine ukisikia
Tafadhali, tafadhali. Eh.
Ah, siwezi kuamini mambo kama
atauawa.
Usitekelee baba yako na mama yako
hiyo.
Eh?
wanapigana. Surely. Joy.
Saa Joy unacheka nini?
Wewe Joy, nitakupiga kofi.
Hmm?
Sitaki mtu ambaye yaani unashika hii mambo hauko serious.
Unajua unatushangaza. Unatushangaza mzee. Mzee unanishangaza.
Joy hata
Mimi nakuletea evidence yenye unaona tu nani hadi nani.
Dad. Dad. Dad, honestly, you have seen the evidence. This is what you take me for.
No, naona Joy
Unajua
Dad.
analia.
huyu anataka kulipisha kisasi.
kisasi gani?
Nilipishe kisasi aje tena?
Usilie, usilie my daughter.
Your daughter na akiuawa unasema hutaki kujua.
Tena. Dad.
Hey.
Niliwaambia huyu Gachungwa alitaka mimi niende ni eliminate alafu mimi ndio niwekwe ndani niseme nilikuwa nalipisha kisasi.
Hey. Ui, ui. Labda hata Gachungwa ako na huyu.
So unaona anasema mimi nataka kulipisha kisasi.
Gachungwa wako na huyu
Wewe una mambo mabaya.
Ha?
wewe.
Hey.
Na mimi ninakuonea mbali, sikuoni vizuri.
Acha kusema, wewe acha kushinda ukisema.
Wewe unaona msichana wako analia mzee?
Naona kuna kitu kinaendelea.
Kumbe sisi tunafikiria anacheka, kumbe ni kulia analia.
Angalia mtoto analia. Muangalie macho.
Analia.
Umechuzi Gachungwa kuliko watoto wewe.
Analia nini na hakuna shida?
Mimi ni gavana, hakuna mtu anaweza kuniua.
Now because you are a governor, I should be killed because you are a governor.
Eh, wewe ni governor.
Hakuna mtu anaweza kuingilia. Mimi najua mambo mengi.
Mzee, wacha nikuulize swali. Hakuna mtu anaweza muingilia.
Master of masters.
Sasa hivi unajua analala wapi?
Kila mada.
Nani?
Huyu, unajua analala wapi sasa hivi?
Kwani analala wapi? Analala msituni? Si analala kwa nyumba?
Hey.
Okay, analala kwa nyumba, lakini hiyo nyumba unajua mahali analala? Si unalala na Kaka Gachungwa mkiwa wawili kwa boma mzima?
Hata tukilala na Gachungwa najua ako safe.
Hey.
Ako safe wapi mzee?
Kwa sababu hata wakati alikuwa Amerikani, kwani alikuwa anakaa na mimi?
Unajua kama Gachungwa wako alijaribu kunituma mimi niende
Washa.
Guy, hata wakati ako
nieliminate huyu. Sasa
Alikuwa
Amerika ako na yeye.
mzee,
Amerika, alikuwa
Hey.
ngoja tu nikuulize.
anakaa peke yake.
Mzee, leo tumeenda tumeshika simu jana nikikuja kulikuwa na Gachungwa nikasema nimeibiwa mpaka simu
Acha DCI.
Hey.
evidence.
Nani alikuibia?
Tumeenda nimetumia afande mwingine rafiki yangu.
Guy. Hey.
Tumeenda tumetrack simu tumepata simu Soweto.
Hey, mashetani iko guy. Hey.
Tumeenda simu tumepata Soweto huko ndani.
Ui.
Kijana fulani amelala kwa nyumba mlevi yuko na simu. Kumshika tumefinya tumempeleka ndani. Anasema yeye alilipwa 8,000 au walikuwa vijana watano wakinichapa, yeye alipatiwa
Mtoto aliye ufurahie.
Wapi hiyo kijana?
8,000 yuko ndani.
Wapi hiyo kijana?
Anafaa hata watoe penye maiti huko.
Alilipwa na nani?
Kuna kijana anaitwa Mike. Huyu Mike alipatiwa pesa.
Ah, Gachungwa, Gachungwa vile namjua hawezi fanya hivyo.
Sasa nani mwingine
Labda watu wengine
Sasa mtoto aliye,
So Dad, you want me to pay
walimulipa.
Haya.
for your mistake?
wacha mtoto aliye akuwe na depression, ufurahishe Gachungwa.
Dad, Dad, you want me to pay for your mistakes, eh?
Naona hapa kuna mambo.
That's how you want it to go. If this is how to be born by a governor, be raised up by a governor, it's rather be born in the slums. If this is the life you want us to live, I should be the one to be killed because of your mistakes.
Guy. Ui, mtoto.
Haiwezekani.
Aki umelea watoto, umelea watoto wamekuwa wakubwa, unataka kuamua wewe.
Hakuna, hautakufa. Wewe huniamini. Wewe unaamini hawa watu?
But you've had the
Hey.
Sasa kuna evidence mzee, unataka
evidence. That you've had the evidence.
Hawa watu wamekuja na mambo ya kuogopya. Hawa watu si ati wana mpango mizuri.
Hata ukisikia recording unasema ni uko ati
Juzi walitaka kuniua hapa. Sasa wewe huamini. Juzi walikuwa wanataka kuniua.
Ama mzee huyu msichana ndo huyu
Kati yako na
guy.
Gachungwa ndo alikuintroduce.
Hata huyu sio mtu mzuri.
kati yako na sisi.
Sinasikia uliwapigisha makofi hapa ukitoa
Hata huyu naona sio mzuri, isipokuwa nilitoa ile kitu. Walikuwa wanataka kunimaliza.
guy.
Dad, and you are proud because you carry a gun
Guy.
Naweza kuamini namna gani?
everywhere. You are proud because you go with a gun everywhere you want.
We. Aki umekuwa kama Gachungwa kutwist maneno aki.
Naweza kuamini namna gani? Haiwezekani.
Hey. Hey.
Mimi nasikia baya sana.
Hii yenye inahitaji maombi sasa.
Or maybe you should just kill me instead. Instead of me waiting for that Gachungwa
Si niliku
Shutu toa gani muue.
to come and
Wewe nafikiri mambo ya kuuawa,
Joy nilikuwa nakwambia hata
just kill me instead.
utauawa na nani?
evidence iko tukishika huyo Gachungwa,
Hakuna mtu anaweza kuua mtu kutoka kwangu.
Dad, you've had the evidence and still you are not believing.
tukishika Gachungwa bado atanani?
What do you want?
Haiwezekani.
Atatolewa tu na bei.
Eh? You want me to be killed so that you can believe that she's a bad person? Is that what you want?
Hey.
Haiwezekani, haiwezekani.
You want me to be killed?
Hata brother hajaonekana na ustuki.
Nani?
Wewe.
Brenda hana shida. Nani amemshida?
Kwa hivyo unajua kule yako.
Mimi hata ikiwa siwezi kujua kule yuko, mimi nitafanya usuguzi mpaka wapatikane. Hakuna mtu atanishinda. Hata wakipitia wapi, na mimi nitapitia mahali, watanikuta huko mbele.
Hata Gachungwa kiplan hizi zote utamfanya
Hata kifurani au yote akifurani hawezi kunishinda.
wewe.
Wapi? Mimi najua njia.
Na kwa nini hutaki kusikia recording? Ndio ujue kule utaanza maneno.
Sitaki rekodi, mna rekodi hapa, nasikia sauti zingine. Sikia inaongea sauti ingine hata sielewi.
Guy, guy, guy.
Mzee unafaa maombi.
Hey.
Wewe unafaa maombi. Shauri yako itakuwa
Sielewi.
Hey, sijui ni pastor atakuja.